Bana, tuko hapa kwa yajadili yote ambayo yanajiri kunako anga la kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hamis Kabwe, na hapa anakwenda kutujuza kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa mara baada ya mnyama Simba Sports Club kuwa mawindoni kule nchini Botswana dhidi ya Gaborone. Lakini yaliyojiri ni mengi, wengi wakishtushwa na kiwango chake, lakini pia kocha Fadlu Davies amekuwa ni gumzo kwelikweli. Matola mbaki peke yake pale katika benchi la ufundi kama kocha sijui anayekaimu tuseme hivyo, Kabwe atanijuza vizuri. Lakini pia mengi ambayo yanazungumzwa ni kwamba makocha wengi wa Simba pia wamekula umeme bwana. Sijui itakuwaje kwenye mechi ya marejeano. Pia nipate utondoti ya kilifu kutoka kwa ndugu yangu hapa Hamis Kabwe. Kwema?
Kwema ndugu yangu, vipi?
Safi. Ni siku nyingine tena tumekutana kwa wasaa mwingine.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tuko vizuri, afya tele, maisha yanaendelea kaka.
Juzi ukanikataa, ukanipiga za kichwa.
Haya. Akukataa ni muhimu. Yaani wewe ukienda kinyume na kile ambacho
Kinyume gani Kabwe?
tumepanga na kukataa tu kaka.
Kinyume gani ulinivimbia?
Kuvimba muhimu.
Dunia ndo hii.
Lazima uvimbe, sasa unachaje kuvimba?
Sawa Kabwe, walete kati. Fadlu Davies limekuwa gumzo, kiwango cha Simba umekionaje? Tuanzie wapi unapoona hapa ndo kwenye utondoti wenyewe hapa.
Wewe tu, yani popote.
Tuanzie hapa kwa Fadlu Sheikh Kabwe.
Haina shida. Wewe
Fadlu kuondoka kwake ilikuwa ni plani zake, yale yanayosema kwamba uongozi unamchanganya ni ya kweli ama ndo hizi stori za mitandaoni?
kwanza Fadlu Davies amewakosea sana wana Simba kiukweli. Umeona?
Amewakosea kwa namna gani?
Nguvu moja. Umesahau ile.
Mwaka wa makombe.
Wanasimba nguvu moja. Unakumbuka hiyo eh?
Kumbuka sijuzi tu hapa tarehe 10.
Juzi Ahmed Ally kamtambulisha pale kwa mbwembwe nini, akasema huu ni mwaka wa makombe na nini, kila mtu akasema yes. Fadlu Davies kapewa project mpya, kanunua wachezaji, kashirikishwa kwenye kununua wachezaji na kila kitu, watu wakasema yes, ngoma imeitika hapa. Na yeye benchi lake la ufundi pale wakakaa chini, yes. Mimi nachokifahamu ni kwamba Fadlu Davies alikuwa na ofa tangu msimu uliopita. Ofa zilikuwa zinamsumbua sana, ofa nyingi sana. Lakini kilichoniumiza mimi kichwa ni kwamba, umeona kilichoniumiza mimi kichwa ni kwamba pamoja na kuwa na ofa kipindi kile hakutaka kwenda. Simula vizuri, aliendelea kubaki na project nzima ya Simba Sports Club.
Na Simba.
Kilichoniumiza kichwa ni kwamba tayari ulishakubali kubaki Simba na kuna ofa tu nzuri zilikuja ukazikataa, na msimu ndio umeanza, alafu ghafla kwa sababu tu umepata ofa nyingi na ofa kubwa zaidi unaikimbia Simba. Hapa ndo kidogo kuna usaliti wa Fadlu Davies. Wewe ndio ulikuwa unataka, ulipendekeza mapendekezo ya kwamba uongozi ukushirikishe kwenye issue za usajili, wakafanya hivyo. Sijui mla vizuri eh?
Ndio.
Kitu ambacho sio kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu sisi hatuna mkurugenzi wa ufundi.
Hakika.
Mpira wetu sisi hatuna mkurugenzi wa ufundi. Yaani mpira wetu unaendeshwa kikwetu kwetu zaidi. Watu wakakupa hiyo nafasi. Lakini pili, ulihitaji mahitaji yako yote ambayo ya kimsingi kuhusiana na masuala ya kifedha na kadhalika, watu wakakutimizia. Sasa inakuweje Simba iko katika harakati za kuhakikisha kwamba inapambana kuweza kujitengenezea mazingira ya kurudisha utawala wake kwanza, kuanzia kwenye ligi ya ndani na kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, alafu ghafla wewe unafanya nini? Unawakimbia.
Unakula nyama.
Wewe huo ni usaliti. Huo ni usaliti mkubwa sana alofanya Fadlu Davies kwa wana Simba. Kiukweli kabisa, sijui mla vizuri eh? Ya, sasa upande mwingine inabidi maisha yaendelee.
Na hili linalosema kwamba kuna sintofahamu yeye na viongozi kwamba ana vision hii, vision viongozi nao na mambo yao mengine.
Hapana. Hapana. Yaani kama kungekuwa kuna hayo matatizo, msimu si ulitamatika? Angeamua kuondoka tangu msimu unafanya nini?
Umetamatika.
Umetamatika pale, angeamua zake kufanya nini? Kujiondokea, kwa sababu alikuwa ashafika finali, amefungwa mechi ya mwisho tu na Young Africans. Yaani kwa kifupi bado mapenzi ya wanasimba kwa Fadlu Davies yalikuwa ni makubwa. Si ndio ulikuwa wakati sahihi wa kufanya nini? Wa kusepa zake. Lakini kwa nini alibaki? Kwa sababu alikaa chini na viongozi na viongozi wakamsupport, bwana kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa mimi ambacho nilichokiona kwa Fadlu Davies, ukiacha ofa hiyo alopata kweli kubwa kutoka Raja Casablanca, ambacho mimi nimekiona Fadlu Davies kachungulia kuna uwezekano mkubwa wa kuondoka.
Kwamba watamtimua wenyewe.
Yaani kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kutimuliwa na uongozi wa Simba Sports Club kutokana na kiwango Si kizuri sana ambacho kilionyeshwa kuanzia kwenye mechi ya Simba Day kuja kwenye mechi dhidi ya Young Africans, kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa mpaka kuja kwenye mechi ya
Ya kimataifa dhidi ya Gaborone.
hawa Gaborone United. Yes, Gaborone United inawezekana imechelewa kwa sababu walikuwa washaanza kufanya maamuzi, lakini kuna kitu ulikuwa unaona kabisa bado hakipo sawa. Rhythm ya timu ilikuwa ipo sawa. Na kizuri zaidi, uongozi wa Simba ulimkamilishia mahitaji yake yote. Pre-season ya maana sana Misri, sijui bila vizuri, kwa wakati sahihi. Walimpelekea wachezaji wote kwa wakati sahihi. Alikuwa hana pa kutokea yani. Yaani kulikuwa hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuweza kuwaingiza viongozi wa Simba matatani.
Lakini kwa nini wasimuongezee mshahara kama ilikuwa inahitajika?
Aliulizwa kwa tetesi zilizokuwa nazo mimi, aliulizwa na tajiri, shida ni nini? Ni hela? Akasema shida sio hela, nahitaji mimi kufanya nini?
Kupata changamoto mpya.
Kuondoka. Of course. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna eneo ambalo alichungulia kwa huku napoelekea huku nimekandwa na Yanga mara 4. Sio vizuri? Stories zimekuwa ni nyingi, kama vile imani kwa mashabiki na wadau wa soka imeondoka hivi juu yangu. Ili kutokuharibu CV yangu ambayo nimeitengeneza, niliwafikisha Simba fainali kama kocha wa kigeni mara 2, lakini kama haitoshi nimewatengenezea foundation nzuri na baadhi ya usajili niliofanya nimefanya usajili mzuri sana.
Ndio.
Hebu ngoja niwaache hapa, alafu mimi nifanye nini? Niende nikatafute changamoto nyingine, watabaki wananikumbuka kwa hili. Nafikiri kwa upande wangu mimi nikifikiria kwa picha kubwa, inawezekana ameona hicho kitu ni sahihi zaidi kukifanya kwa wakati huu. Lakini nje ya hapo hakuna sababu nyingine ya msingi ya kusema labda Fadlu Davids imemfanya labda aondoke kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ukiniambia pesa mimi nitakwambia hapana. Ila mimi ninachokiamini kwa Fadlu Davids, amechungulia safari yake yeye na Simba ilikuwa imefika pomoni.
Safari yake na Simba. Sasa ukitizama wale makocha ambao inasadikika huenda ndio warithi sahihi wa Fadlu Davids, yuko pale anazungumzwa Miguel Angel Gamondi, lakini pia wengine wakizungumza Nasreddine Nabi na wengine wengi ambao wanatajwa tajwa. Kwa hiyo ukitizama Simba jinsi ilivyo, kocha gani ambaye anaweza kafiti hapo moja kwa moja na Simba isiweze kutetereka katika msimu huu ambao unaendelea hivi sasa?
Wote hao ni makocha wazuri. Wote hao ni makocha wazuri kwa aina ya timu kama Simba ambayo ina wachezaji wengi wazuri. Unajua Simba wamesajili vizuri sana. Mimi ambacho nafikiri na nimpongeze, naweza nikampongeza Fadlu Davids na kitabaki kama kitu cha kipekee sana ni namna ambavyo alivyowasaidia na kuwashauri namna gani ya kuweza kusajili. Kocha atakayekuja baada ya Fadlu Davids kama akiwa ni mzuri kimbinu na akaweza kumanage chumba cha kubadilishia nguo, akatoa zile egos za wachezaji, honestly speaking ataenjoy sana. Nikimwangalia Miguel Gamondi ni mzuri sana in terms of tactics. Nikimwangalia Nasreddine Nabi ni kocha mzuri sana, lakini Nasreddine Nabi kidogo kuna ugumu, ni ngumu kuweza kumpata kiukweli, kwa sababu anahitajika na vilabu vingi barani Afrika na ushawishi wake umekuwa ni mkubwa sana, ni ngumu kuweza kumpata, lakini inawezekana. Sijui bila vizuri eh? Sio kwamba haiwezekani, kwa sababu yupo tajiri Mo, tajiri kabisa, kijana namba 1 barani Afrika, inawezekana akaenda akamuoa, lakini kiuhalisia kuna ushawishi wa vilabu vingi pamoja na timu ya taifa ya Tunisia wanamhitaji Nasreddine Nabi. Lakini kwa Miguel Gamondi inawezekana kumpata. Watu wanasema oh, sijui Singida, oh, sijui wamekataa. Hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Mbele ya chai. Yani yule Gamondi akiambiwa tu kuhusiana na Simba Sports Club, bwana Simba inakutaka, ye mwenyewe hawezi kuangalia nyuma. Sijui vizuri, kwa haraka kabisa anageuza majeshi anaenda Simba Sports Club. Ni kocha mzuri, ana uwezo wa kimbinu, anaujua mpira wa Tanzania vizuri, lakini kama haitoshi pia ni kocha ambaye alishatusoma wa Tanzania tunataka nini. Anajua kuishi na sisi. Umeona eh? Ni aina ya kocha ambaye kwangu mimi kama watampata Simba Sports Club kuna eneo anaweza akafanikiwa.
Kabwe hapa kwa Suleiman Matola. Huyu ni kocha ambaye wengi wanakuja wanamkuta. Wengi wanakuja wanamkuta. Suleiman Matola ni nani? Kwa nini yeye kila kinachotokea pale bado yupo pale, hata wafukuzwa wakina nani? Yeye bado yupo na mkoba wake. Jana tumeenda kuwapokea airport na kamkoba kake kaweka pembeni.
Suleiman Matola ni legend wa Simba.
Nacheka kama mazuri.
Kwanza hilo unatakiwa uelewe.
Kwa maana yule sio kocha tu, ni shabiki pia wa Simba.
Sio tu shabiki, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kwa mafanikio makubwa na Simba Sports Club. Unaikumbuka Simba alifanya vizuri 2003 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Nilikuwa mdogo sana huo mwaka.
Yeah, of course inawezekana. Pole sana bwana mdogo. Umeona eh? Ambayo Simba ilimtoa Zamalek. Zamalek kipindi hicho wa moto kweli kweli.
Shule sijaanza hapo kabla.
Sio vizuri eh. Suleiman Matola alikuwa anazima pale katikati. Unajua jina la Veron lilitokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kulikamata dimba, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kacheza kwa mafanikio, ni legend wa Simba, yuko pale anajua falsafa, anajua miiko ya Simba, anajua kila kitu kuhusiana na Simba. Lakini kama haitoshi, ametoka kuwa mchezaji, alikuja akawa kocha msaidizi, akawa kocha wa timu za vijana. Kakaa muda mrefu Simba. Kwa hiyo ukimzungumzia Suleiman Matola na Simba ni kama vile uji na mgonjwa. Sio vizuri eh? Sasa swali la msingi halipaswi kuwa Suleiman Matola ni nani Simba. CV yake inajieleza ni nani Simba. Swali la msingi linapaswa kuwa kwa nini Suleiman Matola haaminiwi kuifundisha Simba Sports Club licha ya kukaa chini ya makocha wengi ambao wengine walikuwa ni wazuri kimbinu, wengine ambao wamefanikiwa sana na uwezo.
Kabwe kwamba Matola apewe timu sasa hivi, yani yeye ndio head coach
Binafsi mimi kama kulikuwa kuna uthubutu ambao Simba walipaswa kuufanya muda mrefu, sijui kwa yeye labda Matola, inawezekana tunaweza tukasema labda viongozi wa Simba hawataki kumpa timu, kumbe labda yeye ana coaching license A diploma kabisa, yani kabisa.
au vyeti ambayo na hiyo na coach hadi ligi nani klabu bingwa kule haina noma.
Siamaliza juzi hapo alikuwa anaifanya Tanga hapa, nakumbuka alikuwa Tanga, sibula vizuri.
Ah, ndio nakumbuka yeye.
Kwa maana ya leseni anayo. Shida inakuja hapa ni uongozi wa Simba haumwamini au ni yeye Matola mwenyewe hajiamini na ameridhika kukaa kama kocha msaidizi,
Au ana kitengo chake
au kuna kazi nyingine tofauti anaifanya.
cha kubeba nani?
Sibula vizuri,
Pengine ana kitengo cha kubeba vitu pale.
sijajua, lakini kiuhalisia kwangu mimi sikubaliani na issue ya yeye kukaa muda mrefu kuwa kocha msaidizi tu. Natamani hata angetoka hata Simba basi akaenda kuonyesha uwezo wake nje hata ya Simba, alafu Simba labda wangevutiwa naye. Baada ya kuvutiwa na, kwa sababu nakumbuka aliwahi kupita Lipuli. Tena Lipuli yake ilikuwa sio mchezo, ilikuwa ngumu.
Lakini nani alishusha daraja?
Umeona? Sio aliondoka.
Nani alishusha daraja? Ah.
Aliondoka akaja Simba. Umeelewa vizuri? Aliwahi kuwa Lipuli. Lipuli ilikuwa yani Lipuli ilikuwa sio mchezo.
Ya moto.
Binafsi mimi naamini uwezo wanao. Inawezekana kuna shida kati ya viongozi au yeye mwenyewe. Inawezekana labda yeye mwenyewe hajiamini, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano yeye hata kutoka kwenda kuwa kocha wa timu zingine, kwa sababu kakaa chini ya makocha wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kimbinu, kapata hiyo experience, aishawahi kuwa kocha. Mimi kwangu mimi naamini ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa, anaijua ligi vizuri.
Ili
So binafsi kwangu mimi imefika wakati wa yeye kujiamini, kukabidhiwa timu, ama imefika wakati wa yeye kuondoka labda Simba kwenda kutafuta changamoto nyingine, ama imefika wakati wa viongozi wa Simba kuamua kwamba huyu kocha sasa tumwamini, tumpe labda project aweze kuipeleka next level. Kwa sababu kama umeweza kumwamini Fadlu Davies ambaye alikuwa si lolote si chochote, si bora vizuri, na akafanikiwa. Kama umeweza kama Young Africans wameweza kumwamini yule Romain Folz, bado bwana mdogo ujue yule, si lolote si chochote, na taratibu ameanza kufanikiwa.
Ndio.
Na kama tunaweza kuamini hawa makocha wengine ambao wanakuja, kuna wengine makocha wanakuja hapa hawana uwezo wa kawaida mno, wanafanya vibaya. Kama unaweza kuwaamini hao makocha, kwa nini tusiwaamini wazawa? Inawezekana kuna shida, inawezekana kuna shida. Kama si uongozi basi ni yeye, ama labda inawezekana wanamtumia kwa namna moja ama nyingine kwenye timu, hasa kwenye benchi la ufundi tu.
Wanamtumiaje sasa Suleiman Matola?